Ilikula nyama zikatoa hiyo mfupa sasa ikatoka.
What? Brother yako alikuliwa nyama na hizo mademons.
E, na hizo mademons.
What?
Na huu mkono mpaka ulikuwa unatoka mifupa ya kuku zinatoka hapo kwa mkono, hapa katikati hapo kwa
Ah, what are you saying? Inatoka na nini? Mkono imefura. Mguu ya kuku inatoka kwa mkono.
mfupa ya kuku inatoka kwa mkono ya mtu
Inatoka kwa mkono. Brother yako.
bradhangu, mahali roho yake imezikwa.
Hey, brother yako.
E, ilikuwa imezikwa pahali, so wanaita jina lake, wanaiongelesha, wanaongelesha hiyo place mahali wameweka roho yake, wanasema kwamba wewe utaendelea kuteseka, wewe ni wetu.
Roho yake ilikuwa imezikwa pahali. Eish. Mhm. Mhm. Yes. Oh, na hao wachawi na hao waganga.
Na hao wachawi nakuwa nikianguka, ninapelekwa mahali pa watu wamevaa mavazi ya red, wananikujia, wanafutana.
Mm. Mhm.
Kuna mmoja amenishika ambaye sioni sura yake, but hawa wengine nao wananitaka na huyu amenishikilia wakati nimeanguka ikifafa, nikakunywa mpaka sumu
Oh. Mhm. Yes. Oh, wakati umeanguka hii kifafa. Mhm. Mm. Mm.
nikufe.
What?
Kuna madhabahu yaliyokuwa yamepandwa kwetu.
Mhm.
Haya madhabahu ni madhabahu ya uganga.
Mm.
Kuna zile damu zilizomwagwa zilizokuwa innocent kwa kupitia kwa hiyo madhabahu ya uganga ya babu yangu.
Kumwagwa aje? Ya babu yako. Yes.
Sasa hiyo damu ndio ilikuwa inadai kujilipia kizazi.
Mhm. Oh. Welcome back, KG family, and thank you so much for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. We don't take your support for granted. Thank you so much. We love you guys, and we believe you have been learning from every video, every story, testimony we upload here. And today in our show, we have this amazing guest who is ready to share a shocking testimony with you. Yeah, I know. You are asking KG, every day is about shocking, shocking, shocking. Remember, life is spiritual. So when I say shocking, ni shocking zile vitu zinafanyika kule behind the scene yenye wewe huonangi, lakini wale watu wamepatana nazo ndio wanakuja kuziongea. Maana wewe huwezi ongea kwa hujapatana nayo, wacha wenye wako nazo wakuja wakaongea, au sio? And I believe through that or after that your life will never be the same again. But before that, good people, kama uko pale nje na ungependa ukuwe the best director, ungependa ukuwe the best when it comes to photography, videography, computer classes, ama ungependa ukuwe the best when it comes to IT technical, please call us through the number on the screen, KG Creative Media College. We offer those classes. We offer those classes. Unakuja unasomea huku, and I promise you, you will never regret coming to us. Why? Huku tuko na experts wenye watakufunza, utaelewa, utatoka na experience. Remember, huku sio shule tu, huku ni media. So kuna vitu zingine pia utajua zenye hungejua kwingine kule kwenye ungeenda. So karibuni sana huku kwetu na utafurahia sana. Now, welcome as I introduce my guest to you. Hello, mgeni wetu wa leo, habari yako?
Hello. Nzuri sana.
Karibu sana.
Asante.
Wow. Wow.
Amen.
Karibu sana.
Asante.
I feel the anointing.
Amen.
Karibu sana. You look smart.
Thank you.
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Unakaa umenyamaza sana. What's wrong?
Sijanyamaza. Nimetulia tu, Roho Mtakatifu anafanya kazi.
Oh, anafanya kazi.
Yeah.
Wow. Wow, that's cool.
Amen.
So najua very soon utaanza kututuambia mambo yetu huku ndani.
Amen.
Si ndio?
Mm.
Karibu sana, nimefurahi kuja kwako and I believe uko ready kwa ajili ya kusimulia ushuhuda wako ama your testimony to our viewers, ndio?
Asante. Yeah. Ndio. Yeah.
So usijiseme wewe ni nani, unatokea wapi, then kutoka pale tutaanza ushuhuda wako kamili.
Amen.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Kwa majina ni Pastor Martha Bosibori.
Yeah. Mm.
Nimeokolewa na Kristo mchana wa leo.
Yes.
Amekuwa mwaminifu katika maisha yangu.
Mm-hmm.
Umbali huu amekuwa ni mwaminifu.
Mm-hmm.
Nimeona akitenda mambo makubwa katika maisha yangu na umbali huu amenibariki, amenipigania kwa njia mingi.
Yes. Mm-hmm.
Kufika sasa hivi nimeona mkono wake kwa hakika.
Okay.
So Niko mahali hapa leo hii kuwashuhudia kuwa Mungu anaweza na anatenda.
Mm. Yeah. Mm-hmm. Yes.
Wewe ambaye unaona ni kama umefika mahali pa kukata tamaa, usikate tamaa.
Mm. Yes.
Mungu aliye mbinguni, aliyekuumba, kama amekuruhusu leo una pumzi, unapumua sasa hivi, jua ya kwamba ana makusudi na wewe, ana nia njema na wewe.
Mm. Yes. Yes. Kweli. Mm-hmm.
Yale ambayo amekupangia ni makubwa, sio vile mahali unajiona sasa hivi.
Yes, yes.
Jione kesho yako haitakuwa vile iko sasa leo hii.
Yes. Yes.
Kwa hivyo leo ni siku, ni maandalizi ambayo unaandaliwa ili ukaweze kufikia destiny yako.
Yeah. Okay.
Destiny haikuji tu, but inakuja kupitia challenges.
Mm.
Kuna njia ambazo unapitia, haikuangi ni mkate na pulupandi ndio ufike umeketi kwa destiny yako.
Mm-hmm. Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kuna mahali unapitia vichorochoro, unapitia utelezi, unapitia mapigo mbalimbali, lakini mwisho wake kuna mambo mazuri ambayo yanatokea, ambao unasimama unashuhudia, unasema hakika kuna Mungu.
Mm. Yes. Mm. Yes. Wow. Wow.
Kama vile leo hii nimekaa hapa hivi, ninashuhudia huyu Mungu.
Yes. Yes.
Ile safari nimepita milima na mabonde, lakini leo nina ushuhuda unaoishi ya kwamba Mungu anayeishi, anaishi ndani mwangu na amenifanya nimesimama leo.
Mm. Yeah. Wow. Mm. Wow. Yes.
Ninashuhudia kwamba yuko atatupigania.
Wow. Wow. Wow.
Amen, amen, amen.
That's good. Wow, there is God in heaven. So, bila kwenda mbali, nataka tuanze your testimony. Utuambie naanzia wapi? Maana mimi wakati uliniambia kidogo, nilifeel inafaa ukuwe kwa hiyo kiti, watu wakaweze kuisikia. So ningependa tu tuanzie pale mwanzo hadi mwisho, utuambie kuliendaje mpaka leo uko free.
Wow, that's great.
Yes. Yes.
Mimi ni msichana, nimezaliwa katika kijiji kidogo ambacho ni kijiji kilichotarauliwa.
Mm. Mm-hmm.
Na katika hii kijiji ilikuwa inaonekana kwamba katika hii nyumba ambayo nimezaliwa ni nyumba ambayo hakuna kitu njema kinaweza toka mahali pale.
Mm. Okay.
Lakini kwa sababu Mungu anatakanga kujitwalia utukufu kutoka kwa hiyo nyumba ndogo.
Mm. Mm.
So nimezaliwa nikiwa msichana wa pili katika nyumba ya babangu, na tumezaliwa watoto wanne, but kuna double double ambao wananifuata, kuna double vijana na kuna double wasichana wamemaliza matwins.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Hizo ni matwin. Okay.
So katika hiyo nikagrow katika kijiji cha kwetu, na katika hii kijiji kuna mambo mengi ambayo yamefanyika mahali pale.
Mm. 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 Mm-hmm.
Nikawa kama sijajitambua, nikawa ninateseka sana na magonjwa, nikawa ninaanguka kama mwenye anakufa kifafa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Katika hii sikutambua ni nini ilikuwa inafanyika mwanzo.
Yeah. Mm-hmm.
Nikawa macho ikafika mahali haiwezi soma sana.
Mm-hmm.
So hata shule ikawa ni kung'ang'ana, ninang'ang'ana, ninasoma tu kidogo, nafunga kitabu ndio nirudishe ile fahamu, nirudishe macho irudi ianze kuona tena vizuri, ndio nikuje tena baadaye tena nifungue.
Yeah. Mm. Yes. Mm. Yeah. Yes.
So ikawa ninapitia challenges nikiwa katika shule, naweza fika kwa geti ya shule ninaanguka.
Mm-hmm. Mm. Hii kuanguka ilianza ukiwa na umri wa miaka ngapi? Ama ulizaliwa nayo?
Sikuzaliwa nayo.
Mm.
Ilianza nikiwa na 12 years, nikiwa class 5.
Wa. Mm.
So katika hiyo hali ndio nikaanza tu kuanguka from nowhere.
Mm. Mm.
So katika hiyo hali nikawa sikuwa ninaelewa ni nini ilikuwa inafanyika.
Mm. Yeah.
Nikawa ninajiuliza maswali, ninalia sana.
Yeah.
Mpaka ikafika mahali wakati mmoja nikiwa ninauliza maswali nikiwa na machozi, sababu hii kitu ilikuwa inaniletea aibu, because nikianguka mbele ya watoto wananitoroka.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa sababu ukiwa na kifafa watu wanajua kwamba wakikuguza imewafukia, utawaambukiza.
Eh. Utawaambukiza. Mm.
So hiyo kitu ilikuwa inanifanya ninapaki upweke.
Okay.
Hata kwa shule watoto wananitenga, wanasema huyu anakufanga kifafa. So nikawa niko peke yangu.
Mm. Mm.
So nikiwa peke yangu naona wengine wakicheza, ukiwakaribia wanaacha ile mchezo walikuwa wanacheza, wanakutenga.
Yes. Yes.
Wanatoka pale, wanasema hatutaki hiyo game.
Mm.
Wanaenda kwingine, wanakuacha pale umeng'ethia tu. So katika hiyo hali nikawa na maswali na kilio sana.
Mm.
Nikaambia Mungu, nini sasa unataka nifanye nini? Na nimelelewa katika ile dini ambayo haijui kulea vipawa ama kujua mtu ako na kipawa gani waweze kukinacha.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sikupata hiyo nafasi kwa hiyo.
Yes.
So katika hiyo hali kile kilikuwa kinanikujia ni verses zilikuwa zinanikujia kwa akili.
Mm. Mm.
Hiyo verse ikinikujia, na nilikuwa na kale kabibilia kadogo, kale kenye hakajaokoka.
Kale ka blue.
So katika hiyo hali
Eti Kenya kajaokoka.
hako ndio kabibilia nilikuwa nako.
Eh.
Kenye nilikuwa nimepewa free sasa.
Eh.
So hako ndio nilikuwa nasoma hiyo Psalms, inakuanga na Psalms peke yake katika Old Testament.
Mm. Mm. Mm.
So hizo verses zinanikujia, nikisoma napata inanitia moyo.
Mm. Okay.
So ikinitia moyo naambia Mungu, ninalia na hiyo verse sasa, natumia ile verse kama maombi kwangu sasa.
Mm.
Ninalia nikiambia Mungu, niondolee hii hali. Vile ulifanya huyu ukaondoa hii hali kwa huyu ambaye ameandika hili neno.
Mm.
Na unifanyie hivyo vile vile vile.
Mhm.
Ninataka kupona.
Mm.
Na ukiniponya nitakutumikia.
Mm. Yes.
Nikaona hii hali bado inaendelea. Mpaka nikafanya class 8 nikiwa na ile hali bado.
Mm. Mhm. Mhm.
So but ile ya kuenda off in off, but nikafika mahali nikaambia Mungu sasa, nikaanza kuona ninapigana na majitu.
Mm.
So katika ile hali ninapigana na majitu ni katika ndoto. Ama sometimes nilikuwa nikianguka ninapelekwa mahali pa watu wamevaa mavazi ya red, wananikujia, wanafutana.
Mm. Mhm.
Kuna mmoja amenishika ambaye sioni sura yake, but hawa wengine nao wananitaka na huyu amenishikilia wakati nimeanguka ikifafa.
Oh. Mhm. Yes. Oh, wakati umeanguka hii kifafa. Mhm. Mhm.
So katika hiyo hali ninakuwa ninapigana ile hali ambao ninapigana na hizo au watu ambao wamevaa mavazi ya red, wananivuta, wanasema wewe ni wetu, na huyu amenishikilia anasema huyu si wenu.
Mm. Na nini? Mhm. Mhm. Mm. Yes. Ni watu aina gani ulikuwa unaangalia?
So katika
Ulikuwa unakaa watu aina gani?
ni watu wa uchawi uchawi hivyo, kama kikundi cha wachawi, lakini si watambui sura.
Oh. Oh. Okay.
Siwezi nikakwambia huyu ni fulani, huyu ni fulani. So katika hiyo hali nikakuja kuuliza Mungu swali, maka hiyo kitu ilikuwa inanishtua, maka nikafika mahali nikakunywa mpaka sumu
Mm. Mm.
nikufe.
What?
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na, kumbe Mungu alikuwa na kusudi na mimi, sikufa.
Uliambia wazazi hizi vitu unaona?
Niliwaambia, wakaniambia hizo ni ndoto ndoto zako tu unaona.
Mm. Mm.
Na hiyo ninapaki sasa, hata nikafika mahali hata nikiona sisemi, ninanyamazia.
Mm. Okay. Mm.
Ninakaa tu ninalilia, ninalia, nauliza huyu mwenye amenishikilia anasema huu ni wangu. Na hawa wananipiga, wananitaka, wanakaa si watu wazuri.
Mm. Mm.
Wanasema huu ni mrithi wetu. Na huyu anasema huyu si mrithi wenu. So katika hiyo hali mpaka ninatoka mahali pale, wale wakiwa wameangushwa na huko, na kenye kilio kinawaangusha sijui ni nini.
Mhm. Mm.
But sasa katika hii hali nikaambia Mungu sasa nikafika mpaka nikakunywa sumu nitoke nisiwe ninaona mambo kama hayo.
Yeah.
But sikufa.
Mhm.
Nikapelekwa hospitali, nikarudi sawa.
Yes.
Nikarudi nikauliza Mungu kama umeruhusu nikarudi nikawa hai tena, na sikutaka kuishi.
Mm. Yes.
Sasa nataka uniambie nifanye nini?
Yes.
Unataka nifanye nini? Ndio nikapata akanikujia, akaniwekelea mkono. Wakati ule wanapigana, sasa akakuja mbele yangu. Wacha ile alikuwa amenishika akiwa nyuma yangu.
Mhm. Mm.
Sasa akakuja mbele yangu, akawaangusha na akapaki amesimama na mimi.
Mhm. Yes.
Akaniambia, nimekuchagua unitumikie.
Mhm.
Nataka unitumikie kwa njia ya kuimba.
Mhm.
Okay.
Na katika hiyo hali nikafutuka pale. Akanipatia nafasi, akaniambia ya kwamba wewe ni chombo changu. Nikaanza sasa kuona ninaimba kwa mikutano mikubwa, niko mahali ninahubiri, na hapo bado nikiwa mtoto.
Mhm. Mhm. Okay.
So katika hii hali
Mm.
nikaambia Mungu, sasa nitakutumikia aje nikiwa katika hii hali?
Mm.
Nitasimama aje?
Mm.
Ninaona nikiwa nimesimama kwa mikutano ninahubiri, nimesimama kwa mikutano ninaimba, nikiimba ninaona watu wanazama kwa maombi.
Mm.
Na hiyo kitu haikuwa kwa kanisa letu, lakini ninaiona kwa maono hiyo ambayo sielewi kwa sababu sijawahi attend kitu kama hiyo.
Mm. Yes.
So nikawa niko katika ulimwengu mwingine, na huu ulimwengu mwingine niko katika hali ambao ninakaa ninainuliwa mahali.
Mhm.
So katika hii hali sasa nikaanza kuuliza Mungu, sasa nipe mwelekeo, nipe mwongozo.
Mm.
Ikawa shule, nikiwa shuleni sasa ninapewa nafasi ya kufundisha neno.
Mhm.
Nikifundisha hili neno kuna mwalimu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mwalimu Mogire.
Mhm.
Akaniambia, alikuwa ananitia moyo.
Mm.
Nikifundisha ananiambia, wewe unaweza kuwa mhubiri mzuri sana, utahubiri kwa mataifa.
Yeah. Mm.
Na mimi nasikia, ukisikia hivyo ukiwa mtoto unajua unasikia umetiwa nguvu sasa, ninaweza endelea.
Mm. Yeah.
Sasa katika hiyo ninakuwa na hamu sasa, ninasoma hilo neno kabisa, ili Friday ikifika nikipata hiyo nafasi nikipeana hilo neno,
Mm. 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 Kwa assembly.
nipate hiyo nafasi ya kupeana hilo neno, niwe na kitu ya kuambia watu.
Mm. Yes.
Ikifika hapo nilikuwa ninaletewa nyimbo.
Mm.
Ninaletewa nyimbo kwa noto ziko mpaka na stanza zote na sauti ingine smart sana.
Mhm. Mm.
Sasa katika hiyo ninaandika hizo nyimbo, niliandika nyimbo zikawa mingi, lakini njia ya kuzipeleka nikazitoe siweze kufikia watu, sikuwa na hiyo njia.
Mm. Mm. Mm.
So katika hiyo hali mpaka nikafanya class 8 bado nikiwa katika ile hali. Na katika hiyo wakati ule niliona huyo aliyekuwa ananipigania amesimama akiniambia, nimekuchagua, ninataka unitumikie.
Mm.
Akaniambia ya kwamba mahali umezaliwa kuna madhabahu yaliyokuwa yamepandwa.
Mm.
Sasa nikaanza kuuliza Mungu, hiyo ni madhabahu gani hiyo?
Mhm.
Nataka kujua hiyo ni madhabahu gani. Kabla niulize hata wazazi, kwa sababu nikiwaambia wananiambia hizo ni ndoto zako, walininyamazisha.
Mm.
Sasa sikuwa naweza kuwaambia.
Mhm. Mhm.
So kumbe wale walikuwa wananiambia wewe ni wetu, wewe ni mrithi wetu, kuna madhabahu yaliyokuwa yamepandwa kwetu.
Mm. Mm. Mhm.
Haya madhabahu ni madhabahu ya uganga. Babu yangu alikuwa mganga, na akiwa mganga alikuwa akisimama tu hivi akisema mambo bado, kuna mtu ataanguka, kuna mtu ataanguka.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Sa katika hiyo hali kuna zile damu zilizomwagwa zilizokuwa innocent kwa kupitia kwa hiyo madhabahu ya uganga ya babu yangu.
Kumwagwa aje? Ya babu yako. Yes.
Sasa hiyo damu ndio ilikuwa inadai kujilipia kizazi.
Mhm. Oh.
Sa wale wakisema ni murithi wangu, sana sana alikuwa anatumia firstborns.
Mm. Okay.
So katika hiyo hali kuna zile damu zilimwagwa sasa za firstborn.
Mm. Yes.
Nami sasa katika nyumba ya babangu walikuwa wanasema huyu ni murithi wetu.
Mm.
Sasa walinichukua mimi kuwa murithi wa hiyo madhabahu sasa.
Mrithi wao. Hiyo uganga. Mhm.
But sasa Mungu alikuwa na sababu na mimi.
Mm.
Alikuwa anataka kubadilisha ile generation.
Hizi damu zilikuwa tu za watu wa hapo ama kulikuwa kunaendaje?
Kulikuwa na za watu wa nje, majirani.
Okay. Mhm.
Watu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali.
Anawaua tu. Anatoa sacrifice ama?
Anatoa masacrifice, vitu kama hizo.
Mm. Mhm.
So katika hiyo hali ndio nilikuja kuambiwa ya kwamba kuna damu imemwagwa. Siku moja nikapelekwa mahali katika maono sasa. Nikapelekwa mahali alikuwa amepanda hizo madhabahu. Na nikaambiwa hapa ndipo mioyo mingi imekatiwa. Na katika hii Inadai ile damu iliyo ya karibu kwa sababu ya babu alikuwa anasimama. So kutoka kwa viuno vyake, hiyo damu itadai kupitia kwa viuno vyake. So babangu ndiye first born. Akiwa first born, sasa mimi nikiwa uzao kwa baba yangu, naye akiwa ndiye first born kwa babu, sasa hiyo inafuata ni generational curse sasa.
Wewe ndio ulikuwa first born?
Ni mimi ndio first born sasa kwa wasichana.
Oh.
So wakisema wewe ni wetu, wewe ni murithi wetu. Sasa hivyo walikuwa wamenichukua mimi
Oh.
ili niwe murithi kwa hiyo ambao babu alikuwa anafanya. So katika hiyo hali Mungu naye hakutaka, kwa sababu baba yangu alikuwa ni mwombezi sana.
Okay.
Mama yangu pia ni mwombezi. Katika ile maombi na kuna nyanyangu ambaye naye alikuwa ni mwombezi mpaka leo hii, ambaye ni sister to my grandmother now, ambaye ako karibu na kwetu bado.
Yes.
Walikuwa wameolewa katika kijiji moja. So katika hiyo hali alikuwa anatuombea sana. So katika ile hali ya ile maombi ikaleta ukombozi sasa.
Okay.
Hizi zikidai na maombi bado inaombwa hapa ya kwamba hii generation inafaa kukua. Kwa sababu babangu alizaliwa akiwa peke yake. Wengine walikuwa wanazaliwa wakikufa. Wanazaliwa wakikufa.
Kukufa ama anatolewa sacrifice?
Hiyo sacrifice sasa.
Oho.
So mpaka ikafika mahali sasa nyanyangu akafanya kitu, kuna kitu ya tuseme ni culture. Kama watoto wanakufa, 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 hakuna mwenye amebaki akiwa hai. Akachukua huyu alipozaliwa akampeleka kwa barabara. Akapiga nduru masaa ya asubuhi saa 12 kama giza iko, kama bado mwanga haijatokelezea. Anapiga nduru, watu wanakimbia, wanakuja kuona ni nini. Wanapiga nduru akisema "Nyang'au, nyang'au, nyang'au." Sasa watu wakikimbia kuona nyang'au wanapata ni mtoto. Sasa huyu mtoto wakikuja, kile uko nacho utapeana ukimbariki, ukimtemea mate, ukimbariki, ukitamka kwamba na uishi. Sasa akafanyiwa hivyo na akaishi.
Oh.
Sasa akabaki ameishi akiwa peke yake, Akiwa mmoja.
Mmoja.
So katika hiyo hali sasa zile madhabahu za babu zilikuwa zinatafuta mahali pa kupata murithi.
Yes.
So baba naye hakukubali kupokea zile. Alikuwa ashamjua Mungu, akakataa.
Yeah.
So katika hiyo hali, kwa hivyo Mungu alikuwa na kusudi na hii familia. Alikuwa anataka kubadilisha ile generation.
Yes.
So katika hiyo hali tukawa nikawa sasa ninatokelezea kupitia yale maombi ya nyanya na maombi ya wazazi hao wangu.
Yes.
Nikawa na ile roho sasa ya kuomba.
Hapa village ukisema baba yako alikuwa anaua watu na alikuwa na sacrifice watu. Hapa village alikuwa na mtu aina gani? Vile alikuwa anabebwa na watu.
Alikuwa mganga hatari sana.
Kivipi? Hebu fafanua.
Mganga hatari ni mtu ambaye watu wakiwa wagonjwa wanaletwa na anawafanyia uganga, anawachanja, hiyo kuchanja chanja, anawawekea madawa za kienyeji, hiyo ya mtu akiwa anataka kuua mtu, mtu hataki mtu aishi, mtu anakuja anamtengenezea hizo madawa, anampea, anaenda anaua mtu.
Yes. Yes.
Sasa vitu kama hizo. Mtu akitaka Alikuwa mtu maarufu.
Kwa hivyo kwa village alikuwa mtu maarufu.
Hata ukienda wapi, Kisii, tuseme Kisii yote, ukitaja tu hilo jina, watu wasema, "Ah, oh, kumbe hiyo generation ilikuwa."
Yes.
Unaona?
Oh, yaani yeye ndio alikuwa kusema.
Yeye ndiye alikuwa kusema.
Yes.
Na alikuwa amejulikana mahali mbali sana. So nikatokelezea pale na Mungu akapata nafasi kupitia yale maombi ambayo yalikuwa yanaombwa na nyanya na babangu.
Baba yako.
So Nikawa na mimi sasa nilipokuwa mgonjwa, nilipoanza kuomba kupitia hiyo Psalms,
Mm.
nikaanza kugrow spiritually.
Mhm. Yes.
Sasa Mungu akaanza ananizungumzia, ananiletea maono kile kinaendelea, mahali zilikuwa zimewekwa.
Mm. Mm. Yes.
Sasa hapo ndio nikatumwa nikaenda nikazungumzia ile place.
Mm.
Nikaambia hiyo place ya kwamba madhabahu ya babu yangu hauna nafasi juu ya maisha yangu.
Mm. Mm. Mm.
Ninakata hiyo roho kuanzia kwangu mpaka kisasi cha 4.
Mhm. Mm. Mm.
Hakutakuwa na mtu ambaye atagandamishwa na hizi madhabahu.
Mm.
Sasa hii generation ninaianzisha upya kwa sababu mimi si wenu sasa.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Ninajikatanisha na nyinyi.
Mhm.
So tunaona hapa nimesimama kuwa nimechukua hiyo nafasi ya first born.
Mm. Mm.
So nikikataa nimeshikilia nafasi ya hao wengine.
Mm. Mhm.
So nikakata ile roho.
Mm.
So nilipokata nikaambia Mungu ya kwamba nilipofanya class 8 nikaingia form 1.
Mm. Mm.
Hii form 1 sasa ndio nikapata hiyo macho inakataa. Inakataa bado. Siwezi soma.
Oh.
Na hiyo kuanguka bado ilikuwa, ilibidi nikaachia masomo njiani.
Mhm. Okay.
Nikapelekwa college, kuna college ingine nilipelekwa ya hairdressing.
Okay.
Huko Thika.
Okay.
Nilipopelekwa pale sasa, nikiwa pale bado nilikuwa ninaomba.
Mm.
So nikiwa pale nikaonyeshwa juu ya huyu ndugu yangu alikuwa ambaye ananifuata, naye alikuwa anaanguka hivyo. Alikuwa anaanguka hivyo. So nikaambiwa ya kwamba mahali yeye vitu zake, uchawi mahali umewekwa, roho yake mahali imewekwa ni mahali fulani.
Mm. Mm. Yes.
So nikiwa pale nikapigia mamu simu, nikaomba mwalimu simu, nikapigia mamu simu, nikamwambia kuna mambo ambayo yako mahali pale.
Mm. Mm.
Na huyu ndugu madawa zimejaa pale, madawa mbalimbali, lakini hakuna change.
Mm. Mm. Yeah.
Za hospitali, za kienyeji, lakini hakuna change.
Mm.
So katika hiyo hali nikiwa pale shuleni sasa, nikaambia Mungu sasa hapa sitaendelea kuwa na hiyo ugonjwa.
Mm. Mm.
Ninakataa hiyo kwa sababu nilikata kutoka pale mahali kitofu changu kilianguka.
Mm. Mm.
Nilijikatanisha na hiyo madhabahu, haina nafasi juu yangu.
Mhm. Mm.
Na hivyo ndivyo nilipona nikiwa shule sasa.
Okay.
Nilipotoka kwa nyumba ya babangu.
Mhm. Oh, wakati ulitoka kwa nyumba ya babako.
Wakati nilitoka kwa nyumba ya babangu.
Yes.
So nilipotoka sikurudi nikiwa mgonjwa, nilirudi nikiwa mzima.
Mm. Okay.
Na katika hiyo nikapigia mama simu nikamwambia hizo madawa ambazo ziko kwa hiyo nyumba kwa sababu ya brother yangu, chukua hizo madawa.
Mm. Mm. Mm.
Nimepewa message kwa sababu ya ndugu yangu.
Mm.
Huu ndio wakati wake wa mwisho wa hataendelea kuteseka.
Yeah.
Ni wakati wake wa mwisho. Kwa sababu yeye alikuwa mpaka alikuwa ni kama walikuwa wanataka kumfanya akuwe paralyzed.
Oh.
Mkono ulikuwa unafura, mguu ulikuwa unafura. Hapa mpaka hii kidole haifanyi kazi sahihi, haina mfupa, zilikula nyama.
What?
Zikatoa hiyo mfupa sasa ikatoka.
Brother yako alikuliwa nyama na hizo mademons.
Na hizo mademons.
What?
Na huu mkono mpaka ulikuwa unatoka mifupa ya kuku.
Mm. Ah, what are you saying?
Zinatoka hapo kwa mkono.
Inatoka na nini?
Hapa katikati hapa kwa mkono hapa.
Inatoka na nini?
Inatoka tu. Mkono ulikuwa umefura, umejaa mkono mfupa inatoka kwa mkono ndani.
Inachomoka. Mfupa ya kuku inachomoka tu. Umeanza kufanya tunaogopa Kisii sana. Nikuulize, unajua ukisema hivyo watu wengine wanaona kama hii yako sio kitu kawaida. Mkono imefura. Mguu ya kuku inatoka kwa mkono.
Mfupa ya kuku inatoka kwa mkono ya mtu,
Inatoka kwa mkono. Brother yako.
brother.
Hey.
Sasa ikawa akaishi hospitali the whole year kwa sababu ya hiyo kufura, na bado hiyo ya kuanguka kama kifafa iko kwake bado.
Mm. Mm. Oh, ilikuwa inawasumbua nyinyi wawili tu. Nani alianza kuanguka mbele ya mwingine?
Ni mimi.
Mhm.
So wakati nilideal na hiyo, akapaki bado ako katika hiyo hali.
Mm.
So Nikafika mahali nikaambia Mungu, nilipokata ile roho, nikajikatanisha na hiyo madhabahu, nikakaribisha madhabahu ya mbingu yatawale mahali pale, kwa sababu umenipatia mwongozo, umenionyesha ni nini inaendelea pale.
Mm. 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 Mm.
Hiyo inafanyika ikifuata iwe kama chain sasa.
Mm. Mm. Chain.
Hiyo chain nilikata, ni mimi niliyeanza, na hii chain nimeikata isiendelee, mbona inashikilia huyo bado?
Mm.
Sasa ndio nikaonyeshwa kuna yale mademons.
Mhm. Okay.
Kuna mahali yalikuja yakakusanyika hapo kwetu, mahali tumejenga kwa mti fulani ya avocado.
Mhm. Mhm. Okay.
So katika hiyo hali nikaambia mama ya kwamba kuna kitu kinaendelea mahali pale ambacho mahali roho yake imezikwa.
Mm. Brother yako. Roho yake ilikuwa imezikwa pahali.
Ilikuwa imezikwa pahali.
Eish.
So katika hiyo hali nikaonyeshwa mpaka vile wamekaa, vile wanaongea, wanaita jina lake, wanaiongelesha, wanaongelesha hiyo place mahali wameweka roho yake, wanasema kwamba wewe utaendelea kuteseka, wewe ni wetu.
Mm. Mhm. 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 Yes. Oh, na hao wachawi na hao waganga.
Na hao wachawi sasa.
Mm.
So katika hiyo hali na mimi nikasimama nilipoonyeshwa hivyo, nikasimama nikaambia Mungu, hapo nilikata.
Mm. Mm.
Nikasimama nikaambia shetani ya kwamba mimi si wenu, na vile mimi si wenu nimekata hiyo kutoka utofu.
Mhm. Mhm.
Nilikata kuanzia kwangu mpaka kisasi cha 4.
Mm. Mm. Mm.
So nikiwa nimetangulia huyu ndugu yangu,
Mm.
hawana nafasi ya kumtesa katika hiyo hali.
Yes.
Nikaambia mamu, toa hizo madawa zote ukazitupe.
Mm.
Kuanzia sasa huyo ako huru.
Mm.
Kwa sababu nilionyeshwa nikitoa hizo vitu na kuzikusanya zote pamoja na kuzichoma, na nikitoa zile madawa zote kwa nyumba nikizitupa.
Mhm. Mm. Mm.
So nikaambia mama, kwa sababu nilikuwa Thika, nikaambia mama ufanye hivyo.
Mhm. Yeah. Mm.
Na vile zile vitu zilitolewa, nikamwambia anipatie brother yangu, nikaongea na yeye.
Mm.
Nikamwambia sasa, kuanzia sasa hautawahi kuwa mgonjwa, hautawahi anguka kwa imani yangu.
Yes. Yes.
Kama hautakuwa na imani, mimi niko na hiyo imani ya kwamba Mungu ambaye ametawala sasa hivi, sio ile madhabahu inatawala, ni Mungu ndiye anayetawala mahali pale,
Mm. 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 Mm.
anakutawala, hautakuwa mgonjwa tena.
Na wakati unafanya hizi vitu zote, haukuwa unapata attacks kwa sababu unaenda kinyume na haya madhabahu yao.
Attacks ziko.
Mhm.
Attacks zilikuwa hivi.
Mm.
Nikiamka ninahisi ninaumwa kila mahali.
Mm.
So nikiumwa kila mahali, nilikuwa ninachukua Biblia.
Mm. Mm.
Ninaambia Mungu ya kwamba nilikuwa nimepewa fasi ya Matthew 6.
Okay.
Hiyo Matthew 6 hiyo, kwa hiyo kuna kipengele hapo kwa Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako.
Mhm. Lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako.
Sasa hapo ufalme wake, hiyo kipengele peke yake, ufalme wake uje.
Mm. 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 Uje. Mm.
Sasa nikaambiwa ya kwamba ufalme wa Mungu umekuja.
Mm. Eh,
Sasa vile umekuja unatawala, sasa hakuna ufalme mwingine utakao nikandamisha.
yes. Mm. Mm.
Sasa nikihisi hivyo, ninasimama ninaambia Mungu, Matthew 6
Mm.
10 inasema ya kwamba ufalme wa Mungu uje.
Mm. Uje. Mm.
Na huo ufalme ukija, hakuna ufalme mwingine utabaki umesimama.
Mm. Mm.
Ni huo ufalme wa mbingu ukiwa umetawala, hakuna jambo ambalo litakalofanyika lililo kinyume sasa, kwa sababu haina ruhusa.
Yes. Mm.
Hizo mafalme zingine hazina ruhusa.
Mm.
Ni ufalme wa Mungu ndio uko sasa.
Mm. Mm.
Hakuna falme itakaonyauka, itakaosimama kwa hiyo ufalme wa Mungu.
Mm. Mm. Yes.
Sasa mimi ni wa ufalme huo wa mbingu.
Mm.
Mimi si wa ufalme wa madhabahu, hayana nafasi juu yangu.
Mm. Mm.
So nikitaja hiyo fasi tu hivi, kwa sababu nilipewa kwa ndoto, nikitaja tu hivyo, ninahisi mwili wangu unarudi unakuwa mwepesi.
Mm. Mm. Hii kuchoka ulikuwa unachoka kwa nini? Ukifeel unaumwa ama unachoka ulikuwa kwa nini?
Unaona sasa wakati ninakabiliana na zile madhabahu kwa maono, Ninakabiliana, nikitoka pale ninatoka nikiwa nimesweat.
Mm. Oh.
Kama mtu ambaye nilikuwa live, nikipigana na watu live.
Mm.
Nikipigana na hizo mapepo live.
Mm. Mhm.
So katika hiyo hali ninapata ninaumwa na kila mahali.
Oh. Mm. Mwili yote chungu.
Mwili yote. Sasa nasikia ni kama niko mzito, mwili ni mzito.
Mm.
Ninasikia ninaumwa kila mahali yenye siwezi elezea ninaumwa wapi.
Najua babako alikuwa mwombezi. Alikuwa anakusaidia, alikuwa anajua what is happening.
Hakujua kudeal na hizi madhabahu. Hakupata hii ufunuo.
Mm.
So katika hii hali mimi ndio nimechaguliwa kutoka pale sasa, ambaye nimepewa huo upanga.
Yes. Mm.
So nikisimama ninaamurisha na kile kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu nikiuliza ninaletewa ufunuo yake kile kinaendelea na vile ninakabiliana nayo.
Yes, yes. Mm.
So vile ninakabiliana nao kwa maono, hivyo ndivyo nitakabiliana nao nikiwa sober sasa.
Mm. Mm. Yes.
Ninasimama na ile neno ambalo nimepewa. Ninafuruga hizo vitu na kuziamurisha.
Yes.
Zinaondoka.
Mm.
Hivyo ndivyo niliambia mama ufanye hivyo, na nikaomba na ndugu yangu kwa simu, nikamwambia kuanzia sasa kuwa na imani ya kwamba umepona.
Mm. Yes.
Na hata kama hutakuwa na imani, kwa imani yangu umefanya nini?
Umepona.
Umepona.
Yes.
Hivyo ndivyo, si hospitali ilimponya, si hospitali iliniponya, ni Mungu aliye mbinguni.
Yes.
So ninasema hili kwa sababu gani? Kuna watu ambao wanapitia, wako katika hali ngumu, wako katika hali anasema kwamba hata si afadhali tu nife, nitoke nisiwe ninaona mambo kama haya.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kufa si solution. Mungu akiwa amekupatia ruhusa uishi, ana kusudi na wewe.
Mm. Yes.
Vile alikuwa na kusudi na mimi kufika leo hii
Mm.
nimekaa hapa, ninashuhudia ukuu wake.
Mm. Mm.
Nikisimama hivi mimi ni ushuhuda mkubwa kwake Mwenyezi Mungu na kwake kwa machoni pa watu.
Mhm. Yes.
So katika hiyo hali jua ya kwamba Mungu ana makusudi na wewe.
Mm.
Mungu ana nia njema na wewe.
Mm.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka ufanye.
Mm.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka usimame kwake.
Mm.
Unaweza kuwa unaenda kanisani lakini unaenda tu ukiwa unasema mimi ni mshirika, lakini hauko pale kuwa mshirika.
Mm.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka ufanye.
Mm.
Kama unapitia, jua ya kwamba wewe ni chombo chake Mwenyezi Mungu.
Mm.
Na ukiwa chombo unapitishwa mpaka ukuje kukubali.
Mhm.
Ndio, mimi sikukubali kuwa mimi ni pastor hivyo tu.
Mm. Mm.
Nikawa intercessor, nikawa mwimbaji.
Mhm. Mm.
Nikaambia Mungu sitawahi lala kama sitakuabudu. So nikakaa nikaanza kutumika katika ile kitengo ambao nimepewa, hii ya kuabudu na ya kuomba.
Mhm.
So
Mtu anataka kujua na after sasa hizo vitu zote zimefanyika mpaka pale hiyo story yote mpaka pale mpaka ndio kuwa kuja pasta. Nini lingine ili happen hapa katikati?
okay, hapa katikati ikawa nikiwa katika hii hali sasa, nikiingia kanisani, niko na huo mwito, siwezi kaa kama sijaimba, niwe na amani, hata mwili wangu inipatie amani.
Mm. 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 Mm.
So nikawa ninataka kuimba.
Mm.
Sometimes ninakemewa kwa madhabahu, nikitaka nafasi ya kuimba. Ninakemewa, naambiwa kwamba wewe nawe kuimba imba kila wakati. Hiyo kitu pia ilikuwa inakuwa ni changamoto kwangu. Wewe nawe unaimba imba kila wakati. Lakini nikisimama tu kuimba, ninahisi ya kwamba niko mahali, niko nchi ingine.
Mm. Mm.
So katika hiyo hali nikaanza kuitwa devil worshipper.
Mm.
Wengine wakaanza kusema, huyu naye anakuja na uimbaji aje?
Mm.
Hii sauti anaimba ni sauti ya mbingu kweli?
Mm.
Ni kama anaimba sauti ni ya baharini.
Mm.
Hii si sauti ya mbingu, ni sauti ya baharini.
Mm. Mm.
Anaimba aje mpaka unasikia ni kama kuna kitu inatetemeza ndani.
Mhm.
Anaimba unaona watu wamezama katika maombi.
Mm.
Hii roho sasa, kama hiyo dini ya hiyo dini yetu si dini ya hiyo ya kuworship mpaka ifike.
Mm.
Sasa nikianza tu kuworship, watu wanazama kwa maombi.
Mm. Mm.
Na hiyo sio vile hiyo dini inafaa kuenda.
Mhm.
Watu wakiingia katika hiyo sasa nikaanza kuitwa devil worshipper, nikaanza kutukanwa.
Yes.
Wanasema kwamba hiyo sauti inatoka chini ya bahari kwa sababu hiyo sauti inavutia sana. Hiyo si sauti yake ya kawaida.
Yes.
Nikawa nikipigwa kutoka hapa, ninatoka ninaenda kwingine.
Yes.
Kwa sababu siwezi kaa hiyo kitu iniruhusu, hiyo huduma hainiruhusu nikae.
Mm. Yes.
Nikikaa ninasumbuka, ninahisi kwamba kuna kitu sijafanya, siko sawa.
Mm. Mm.
So ninatoka ninaenda mahali ambapo nitapata nafasi ya kuabudu.
Yes. Mm.
Nikienda hapo ninaanza tena ninakuwa mwimbaji pale, worshiper, ninakuwa intercessor. Na pale nikiwa mpaka ninapewa uongozi wa intercessory na praise and worship leader. Ninafika mahali ambapo ninafika unajua kuna wakati ukihudumu unaona ni kama unakuwa.
Mm.
Ukiendelea kukua kuna viwango unaona kwamba unasonga kiwango kingine.
Mm. Yeah.
Ikifika kuna kiwango ambacho inafika, wale ambao niko na wao, wale ambao ninaoongoza, wale ambao tunaongoza nao kama praise and worship ama intercessors, wanaanza kunipiga vita wenyewe.
Mm.
Wanaanza kuniita devil worshipper. Wanaanza kuniita mimi ndio mwenyewe. Mimi ndio nimepewa, mbona wao hawapewi?
Mm.
So inakuwa ni vita.
Mhm.
Mpaka wengine wanaanza wanakuja live, wanasema tunakata hiyo sauti, tunanyamazisha hiyo, tunakata hiyo kipawa, tunazima hiyo roho, tunazima hiyo roho ya msisimuko.
Mm. Mm.
So katika hiyo hali lile neno lilikuwa linanitia moyo. Hiyo kitu ilikuwa inaniumiza, lakini kuna neno moja pia nilipewa. Luke 23:31. Hiyo fasi ilikuwa inanitia nguvu ya kwamba Yesu aliuliza swali akasema, akauliza hivi, je, mpiji umefanyiwa haya, je mkafu utafanyiwa zaidi? Sasa mimi ni mkafu. So nikipata hilo neno likikuja tu linanipa moyo, sasa ninafanya zaidi.
Mhm.
Ninafanya kwa moyo tena kwa nguvu.
Mm.
Sisikizi tena, ninaambia Mungu sitaki hiyo masikio ya utapiti.
Mm.
Ninataka kutumika vile niliweka nadhiri na wewe. Ninataka kupenya. Sasa nikiendelea hivyo unapata kuna wale ambao wameingiana na mchungaji. Wakiingia wakikaa kikao na mchungaji, wanaambia mchungaji huyu mtu si mzuri. Na unapata mchungaji naye amekuwa kinyume.
Mm. Mm.
Amekuwa kinyume na mimi.
Yes.
Yale madhabahu ya kwetu ambayo yalikuwa yanasema huyu ni wetu, yanatafuta nafasi ya kuchipuka, yanitoe katika uwepo, yanirudishe chini.
Mm. Mhm.
Sasa hawa wakiinuka si wao, ni yale madhabahu yanadai, yanatafuta nafasi ya kunigandamiza.
Mm. Mm. Mm.
So yakiingia kwa hawa ambao tunaoomba pamoja nao,
Mm.
wakianza kunitukana, yakipata kwamba hayapati nafasi, yanatafuta mbinu ya kuwaunganisha na mchungaji, wakamkamte. Wengine mpaka walikuwa wanapeana mtu ananunua mbuzi, analetea pasta, anamwambia ya kwamba nimeonyeshwa hivi, huyu si mtu wa Mungu, huyu hii sauti anaimba si sauti yake, ni sauti ya baharini, sauti haitoki kwa Mungu.
Mm.
Sasa unajua mchungaji akishashipishwa, sasa wewe kama hauna kitu ya kumpatia na uko pale tu unaabudu, basi hapo sasa utakuwa umelemewa.
Hana la kusema. Mm. Mm. Yes.
So katika hiyo hali unapata wakati mmoja mchungaji amesimama ameanza kuhubiri kwa madhabahu, ananitukana, ananifukuza kwa madhabahu mpaka inafika mahali siwezi shika mic.
Mm.
Anasimama anaanza kusema wewe na ukufe, na ukufe hautapata mahali pa kusimama. Ninakaa nasema huu ni babangu wa kiroho.
Mm.
Hiyo yenye wanasema mambo na devil worshipper, mimi sijui vile inakuanga.
Yeah.
So kama hiko, yeye ni babangu wa kiroho.
Eh.
Sitoki hapo.
Mimi niko hapo. Kuna mahali nilikaa nikavumilia, nikakaa, nikainukiwa mara tatu. Mara ya kwanza nikainukiwa, nikanyang'anywa maiki, sasa nikarudi kuwa mshirika. Nikaanza kukaa huko nyuma, nikaachia wao wengine wakaendeleza.
Yes.
So katika hiyo hali tena mchungaji anarudi nyuma tena anaanza kuniambia, rudi katika nafasi yako.
So yale madhabahu bado yanakuandama.
Yananiandama.
Yes.
So nikiwa pale ninahudumiwa. Sibebi wale kuwa vile ni wao ndio wamenipiga. Ninachukua yale madhabahu sasa yanaoniandama. Ninaambia Mungu nilidili na hizi roho. Hata kama zinatafuta nafasi ya kunigandamiza, zinatafuta nafasi ya kunirudisha, sirudi. Mimi ni wako.
Yes.
Hata nikiwa hapo, wanapoabudu kutoka pale, ninaabudu, ninaambia Mungu mimi ni wako. Na ninakuabudu Mungu wewe kweli. Sijui mambo na devil worshiper, ninakujua wewe.
Yes.
Ninatambua ya kwamba ninayemwabudu ni Mungu anayeishi. Hakika Mungu alikuwa anarudi tena, anaanza kutengeneza njia zangu tena za kunirudisha. Ninarudi tena, unapata tena mchungaji ameniita kikao. Ananiambia rudi katika nafasi yako. Okay, wakati wa kurudiwa ni wakati Mungu anakutengeneza.
Kwa hivyo zilikuwa zinaleta confusion.
Yeah. Ninarudi tena, ninaendelea na huduma.
Yeah.
Tena nikifika kiwango sasa mahali ambapo ilifika kabisa kabisa ndio nikatoka mahali pale. Nikaambia Mungu ya kwamba ilifika mara tatu. Hii mara ya tatu hapo sasa tulikuwa tumetoka maombi ya kufunga na kuomba mlimani. Tukiwa na grupu ya intercessors na mchungaji. Na tulipomaliza, tulimaliza Friday. Tupumzike Saturday, Sunday tuingie katika ibada. Nimepewa mpaka nilikuwa nafundisha pia. Nafundisha hiyo mafundisho ya asubuhi, Bible study. Nimejiandaa na nilikuwa nafika kanisani mapema sana. Nimejiandaa niende kufundisha na bado kwa intercessory ni mimi. Ninafika mapema ndio niandae madhabahu, niombe, niandae hiyo anga, nialike huo uwepo wa Bwana. Wakati wengine wanakuja wanapata niko kanisani. So nimeandaa madhabahu. Nimeandaa ibada. So wanapata ninaendelea katika hiyo hali ya intercessory. Tunaingiana sasa, tunaendelea na hiyo intercessory mpaka wakati wa Bible study. Sasa hiyo siku ameniandaa, mchungaji ameniandaa vizuri kwamba utafundisha na utaongoza katika intercessory kama kawaida. So katika hiyo hali nilikuwa nimejiandaa. Sasa vile tulitoka mlimani, alienda akakaa na wao. Alipokaa na wao, kwa sababu ya yale madhabahu ya kwetu, yanapoona unapita viwango. Kuna madhabahu ya ukoo ni madhabahu ingine mbaya sana. Inaweza ikakusumbua, ikakutesa vibaya sana. Unaona ya kwamba kuna viwango ambazo wameweka kwamba hakuna mtu anapita hii kiwango. Wakati unaenda kupenya, imeweka kiwango. Hata huo unasanya pesa unasema huu mwaka nitanunua shamba. Kama ile madhabahu ya kwenu haijakuruhusu, unafika kiwango fulani, zile pesa kitu ingine inakuja inachukua. So katika hali ya spiritual, nilikuwa ninakuwa nikifika kiwango fulani, hiyo kiwango sasa yale madhabahu yanasema hapa hujaruhusiwa kupita. Hujaruhusiwa kupita. So katika hiyo hali ndio nikapata akakusanya tena watu kando na mimi, kama tumemaliza maombi, tumeachana, kila mtu ameenda kupumzika, ndio Sunday tuingie ibada. Sasa Sunday nikiingia, nimeingia saa 1 asubuhi. Nikishaingia saa 1 nikapata ameandaa watu. Watu wameingia kwa madhabahu, wote wameshika maiki zote. Sasa mimi sina nafasi. Na yeye mwenyewe already ako kanisani. Na hajawahi fika masaa kama hiyo. So nilipoingia mimi sikusensi kitu wakati huo. Nikaingia, nikapata wako kwa madhabahu wanaendelea. Mimi nikaingia nikapiga magoti Mahali niliingia kukaa, nikapiga magoti, nikaanza kuomba. So katika hiyo hali nikamaliza kuomba, nikainuka, nikaendelea na wao sasa kuwapaka up katika worship. Mmoja akajaribu kunipatia mic. Na ni kama hakuwa ameandaliwa vizuri. Hakuambiwa ni nini, kwa nini walikuwa wanafanyiwa hivyo. Kwa nini waliambiwa kwamba hata chai msikunywe kwa nyumba. Mkuje mwanzo tuanze ibada pamoja kabla huyo hajaingia. Sasa akajaribu kunipatia mic, ile matusi alipewa. Akaambia, wewe ni kama wewe nawe unakaa kama hiyo umbwa. Kama hutaki kuimba, weka hiyo mic chini, wachana nayo, ukae na yeye huko. Sasa hapo ndio nikatambua kuna kitu kinaendelea.
Yes.
Hii si kawaida, hii si kawaida yake. So katika hiyo hali nikaashumu, nikakaa tu, nikaambia Mungu, wewe unanielewa vizuri, ninajua hii vita nimezoea hata. Hii vita nimezoea, lakini raundi hii, hii ni mara ya tatu.
Yes.
Mungu, ikiwa ni mapenzi yako, niendelee kukaa na yeye. Na kama si mapenzi yako, basi uweke ukuta katikati yangu mimi na yeye. Aliposimama sasa wakati wa Bible study, alisimama yeye, akaanza kuhubiri. Alipoanza kuhubiri, alikuwa anahubiri mahubiri ya kunigonga tu. Kunigonga tu. So katika hiyo hali mimi nimekaa tu na mpaka hapo ninasema imani kubwa tena. So ikafikia sasa mahali akimalizia, akasema wewe umbwa, akiwa ameniangalia na amenipoint. Wewe umbwa, na uende na ukufe. Hakuna madhabahu utakaoenda na usimame ukahudumu ufaulu.
Yes.
Hautamaliza hii wiki. Uende na ukufe na sitakuzika. Mimi si pastor wako. Usiniite babako. Wewe nimejaribu kukuleta karibu lakini haukui. Wewe kumbe haukuwa wa ufalme, ulikuwa wa kukufa. Mungu amekukataa. Mimi ni nani nikukumbatie? Wewe ni devil worshipper mkubwa, malaya. So mimi nikaendelea tu kukaa kwa ibada mpaka ile ibada ikaisha. So ile ibada ilipoisha nikatoka. Kuna wale watu ambao nilifanyia evangelism nikawaleta kanisani. Wakaanza kunitia moyo, wakaniambia huyu ni baba yetu, unamuelewa tu. Hiyo kitu isikuumize sana.
Yes.
Wewe ndio umetuleta. Na wewe unajua ukisimama kuabudu, hata kama sisi pia tunaabudu, tunaongoza katika kuabudu. Wewe ukiabudu, si mimi nasikia nimebarikiwa. Mwingine anasema mimi nasikianga tu nimebarikiwa.
Yes. Yeah.
Sasa usibebe hiyo kitu sana. Ni majaribu tu ya huduma.
Yeah.
Ni njia moja ya kupitia tu. Ni ushuhuda tu Mungu anakuandalia.
Yes.
Nikatoka pale nikaenda nyumbani. Hiyo wiki iliyofuata sikuenda kanisani. Hiyo wiki ya pili sikuenda kanisani. Akakuja akanipigia simu. Akaniuliza bado uko hai? Hiyo wiki ya tatu sasa. Nikamwambia niko hai mchungaji. Aliyeniweka hajaruhusu niende. Hajaruhusu nitoke.
Niko, yeah.
Hajasema ananipokea. Bado niko hai. Na makusudi yake akitaka yatimie yatatimia kwa njia yake, si njia ya kimwanadamu.
Yes. Yes.
Sasa unaweza kuja tukutane. Nikamwambia sina nafasi. Hata wakati huo ambao alikuwa amenipiga hizo mara mbili kutoka nyuma, sikuwahi mwambia niko busy. Hata tuwe tunaenda mission mahali anipigie tu simu. Kile nilikuwa nafanya ninaacha.
Unamwambia yes sir, I'm coming.
Pale pale ndio ninaamukia.
Yeah.
Na ninafika kwa hiyo mission ambayo anataka nitekeleze. Ninafika pale na ninafanya perfect vile na alikuwa anataka. Lakini hiyo siku nikamwambia I'm busy. Akaniambia what? Sijawahi sikia ukiniambia na neno kama hilo.
Ni wewe umenijibu kweli ama ninaongea na mtu mwingine tofauti?
Mm.
Nikamwambia ni mimi baba.
Mm.
Akaniambia, umenijibu aje?
Mm.
Eti uko busy?
Mm.
Kwani ulianza kuwa busy hizi wiki mbili umetoka, hujawahi kuwa busy hizo siku zingine?
Mm. Mm.
Tukiwa mission, nikiwa nikupigia tu simu una respond immediately.
Mara that. Mm.
Lakini sasa hii imetoka aje unaniambia eti uko busy?
Yes.
Hiyo imenishtua.
Mm.
Kwa hivyo hautapata nafasi ukuje tuongee na wewe.
Mm.
Nikamwambia for now I'm busy.
Mm.
Nikiwa na nafasi nitakwambia mimi mwenyewe.
Yes.
Na hapo nilikuwa nimeambia Mungu kama ni mapenzi yako tukutane.
Mm. Mm.
Mpaka wale hatujawahi kutana.
Alishtuka sana wewe ulimwambia uko busy.
Alishtuka.
Alishindwa kulienda aje.
Alishindwa kulienda aje.
Mm.
Hata iwe tunaenda wapi.
Mm.
Hata iwe kuna emergency imepatikana, kuna mtu anafaa kuombewa.
Mm.
Ananiambia twende.
Mm.
Ana pale pale ndio ninaanzia safari.
Yes.
Kile nilikuwa nafanya ninaachia hapo.
Mm. Mm.
So kila wakati nilikuwa ready. I was ready any time, any hour.
Mm. Mm.
So akinipigia tu simu, ninaamuka nikiwa nimejiandaa kama mtumishi.
Mm.
Hata niende kazini ninajiandaa nikiwa mtumishi.
Mm.
Nikiwa intercessor. Lakini sikujua kama mimi ni pastor. Nilikuwa nimejiandaa kuwa mimi ni mtumishi, ni intercessor.
Mm. Mm.
So nikiwa intercessor, akinitafuta anytime alikuwa ananipata, lakini wakati huo alishtuka nikimwambia kwamba I'm busy.
Yeah. Ukimwambia you are busy, ulikuwa unafanya nini?
Sikuwa na kitu ya kufanya, nilikuwa nimekaa tu.
Oh, ulimwambia tu hivyo akuondokee. Mm.
Nilimwambia tu hivyo kwa sababu niliambia Mungu kama ni mapenzi yako
Mm.
niwe karibu yake na ukajidhihirishe, na kama si mapenzi yako tusiwahi onana.
Yes. Mm. Bas.
Sasa katika hiyo hali nikimjibu hata yeye alishtuka.
Mm.
Sasa hiyo ndio aliponiambia hivyo, sasa ndio nikapata tena ufunuo yake kwamba ni mapenzi ya Mungu ambao niliomba kwamba mapenzi ya Bwana yafanye nini?
Mm. Yatimie.
Yakatimie. Ni mapenzi ya Bwana, si wakati wa kukutana mimi na yeye.
Mm.
So nikasema sasa sitaenda church kwingine.
Mm.
Ikifika siku ya Sunday naweka ufa kwangu. Ninaabudu, ninasikiza, ninaimba, nina dance tu kwa nyumba, ninasoma neno.
Unasikiza mangoma hapo. Mm.
Nasema nimemaliza ibada.
Kwa hivyo alifeel amepoteza mtu wa maana.
Aha, alifika mahali akafeel.
Mm.
So katika hiyo hali alikuwa ameambia mpaka watu hii hapo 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 ya kwamba wafute mpaka namba yangu.
Okay.
Futa namba ya hilo jini.
Mm. Ish, anakuita jini.
Nisipate mtu kama uko na namba yake na utake kuifuta, ufuatane na yeye, mkufe na yeye huko. Ama hairdresser. So akaambia watu hata kwa saluni yake.
Msiende.
Ile siku utaingia kwa hiyo saluni na nijue umeingia kwa hiyo saluni, ameguza kichwa chako, wewe si wangu.
Pastor mzima anasema hivyo.
Yes, wewe si wangu. So kuna wale walikuja wawili, nikawatengeneza nywele.
Mm. Mm-hmm.
Nilipowatengeneza ile ripoti ikamfikia. Hiyo Sunday ilifuata.
Mm.
Walifurushwa kama kitu kingine.
Wow.
Walifurushwa. Sasa ikawa kanisa ikatawanyika. Watu wakaanza kusema wale ambao niliyoleta, niliohubiria wakakuja.
Mm. Yes.
Wakasema sasa kama huyu ndiye aliyetuhubiria na amekuwa devil worshipper, sasa hivyo hakuna mbingu, hakuna wokovu.
Mm. Yes. Mm.
Na akisimama akihudumu hapa, anahudumu, tunasikia kwamba mioyo imepona.
Mm. Mm.
Hata kama ulikuwa chini, unasikia, nasikia na ya kwamba nimerejea, nimepata urejesho.
Mm. Mm.
Sasa akisema yeye ni devil worshipper, basi hakuna mbingu.
Mm. Mm.
Na vile alifukuza watu, watu walienda, wengine walikuwa wanafuatana hata kama hawajafukuzwa, kwa sababu wanasema hawawezi acha kunisalimia na wamekatazwa wasinisalimie.
Mm. Mm. Mm.
Wakiacha kunisalimia sasa hiyo hakuna mbingu wanaenda.
Yeah.
Watu wengine waliacha church wengi.
Okay.
So katika hiyo hali hatujawahi onana.
Mm.
Hii ni miaka 8.
Mm.
Hatujawahi onana macho kwa macho.
Na kanisa yake bado imesimama.
Kanisa lake bado liko.
Mm.
Bado liko.
Mm. Na leo atakuona hapa. Leo atakuona hapa. Mm.
Mm.
Ninashukuru Mungu kwa sababu alisimama kwa madhabahu akasema, na ufe au utaishi.
Mm. Mm. Mm.
Wewe umbwa uende na ukufe. Hakuna mahali utaenda kusimama. Hakuna mahali utahubiri usikike.
Una feel mchungaji ama mtu wa Mungu inafaa aseme vitu kama hizo kwa madhabahu?
Hata kama mtu ni mbaya, maana Yesu alikuja kwa sababu ya wabaya.
Yes.
Hata kama mtu ni mbaya, Yesu alikuja kwa ajili ya wale wabaya ili apate kuwatoa kwa ubaya akawalete kwa ufalme.
Yes. Yes. Mm.
So hakukuja kwa ajili ya wale wazuri. Kama umeona kitu kwa mtu, unafaa kudili nayo kwa sababu umepakwa mafuta.
Mm. Mm.
Uko na hiyo neema, wewe ndio unayeongoza mahali pale. So tumepewa authority.
Mm.
Sasa ukiwa mchungaji na hao watu wako chini yako, uko na hiyo authority ya kuamurisha kama ni pepo imemfunga, ukabiliane na hiyo pepo, imwachilie apaki mtu.
Mm. Itoke. Mm. Mm.
Kile chombo ambacho unataka kiwe pale, sio kumaliza ama kukata na kufukuza.
Yes.
Hiyo si njia mzuri.
Yeah.
So na mimi nikaambia Mungu ya kwamba mimi uliyeniita ni wewe.
Mm.
Tulipatana mimi na wewe, hakukuwa.
Mm-mm.
So katika hiyo hali usiniache. Nikapatana na mama mwingine ambaye alikuwa rafiki yangu. Alikuwa ananiuzia chakula. Akanipata nikiwa katika hiyo hali, niko chini, siko katika ile hali ya kawaida. Akiniongelesha akaniambia, Martha, hauko sawa. Ni nini? Ni nini inaendelea? Sasa ndio akaona ninatoa machozi. Akaniuliza kuna nini? Akakaa sasa, akaacha kufanya kazi. Akakaa. Akanisikiza. Akaniambia nakusikiza, nataka uniambie. Nikamwambia, akaniambia hiyo isikushtue. Hiyo ni kile kiko ndani mwako.
Yes.
Naye akanitia moyo. Ni kile kiko ndani mwako ndio kinapigwa vita, kisiendelee.
Yes. Mm-hmm.
Na katika hii kuna vile ambavyo aliniambia ya kwamba kuna venye mtu unaweza dili na roho za ukoo. Maybe picha yako inatumika, wanakuona ukiwa devil worshipper.
Mm.
Lakini hauko.
Mm.
Hizo maroho za ukoo zinatumia picha yako kupeleka kwa ndoto za watu.
Oh.
Sasa wanakuona, nimeona, nimeota, nimemuota akiwa hivi, nimemuota akinikimbisha.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Yes.
Unaona?
Mm.
Kumbe wanatumia picha yako, wanatumia image yako kukuchafua kwa ndoto za watu.
Mm. Mm-hmm. Mm.
So akaniambia ya kwamba hii ni vita tu vya kiroho. Ni shetani ndiye amechukua picha yako anaipeleka. Kama wanakuona kwa ndoto ukiwa devil worshipper, anatumia picha yako ili usipate kuendelea.
Mm.
Kuna mambo ambayo unapomoa ambayo shetani hataki uyafikie. So katika hiyo hali akaniambia simama. Wewe ni shujaa na utashinda hii kama mahali umetoka. Alikuwa ananijua. Kama huyu ni wewe umesimama leo, kuna kitu ambacho Mungu anataka ufanye.
Mm.
Na hii kitu ambacho Mungu anataka ufanye, hataki ushikilie useme huu ni babangu, hapa ni kwangu, ama hapa ni kwetu. Mungu anataka uende kwa mataifa.
Mm.
Utoke, usiweke mawazo yako mahali pamoja.
Yes. Mm.
Akanitia moyo, akaniambia tuende mahali, tuende Sunday, tuende kanisa.
Mm.
Akanielekeza madhabahu ingine, kanisa lingine.
Mm.
Nikaenda kwa hilo kanisa.
Mm-hmm.
Nilipoingia nikapata mchungaji mwenye alikuwa anahubiri. Nilichelewa kwa sababu ilikuwa mbali na ilikuwa ni mahali pageni.
Mm.
Hata ule sasa mwenye alikuwa ananielekeza hakuenda.
Mm.
Yeye aliogopa mvua. Mimi nimetoka in a distance na nilikuwa nikatumia gari kufika huko. So kufika pale akaniambia siendi, nasikia siendi. Acha nikupatie direction. Na mvua inanyesha.
Mm.
Nilinyeshewa mpaka kufika, nikatafuta mpaka kufika kwa hiyo kanisa. Nilipofika nikapata apostle mwingine amesimama anahubiri. Akaongea akasema kwamba Mungu huandaa watumishi wake asubuhi asubuhi.
Mm.
Hii asubuhi asubuhi Anaandaa watumishi wake, ameleta neno, analisha watu wake wale ambao wameumizwa mioyo, wanapata amani. Nikasema huyu mtu alikuwa na mimi, nani amemwambia kunihusu? Akahubiri mambo ambayo yanaofufua, yanaoleta ufufio, yanaoleta uhai mahali uhai ulikuwa umetoka.
Yes.
So nikahisi ya kwamba hapa kuna kitu imerejea. Kuna kitu ilikuwa imechukuliwa na imefanya nini? Imerejea. Nikasema hapa sasa sitatoka. Nitakaa hapa nisikize huyu Mungu. Walipomaliza ibada, nikiwa mgeni sasa, nikajitambulisha kwa hao wachungaji. Wakaniombea kwa pamoja na tukamaliza ibada hiyo wiki. So nikaenda nikarudi katikati ya wiki. Walitangaza kuna maombi ya katikati ya wiki. Nikasema hiyo nitakuwa. Nikawa hapo Wednesday, tukaomba na wao. So katika hiyo hali nikapata huo ufufio sasa. Na wao wakaona hiyo kipawa, hiyo huduma iliyo ndani mwangu. Wakaniambia hapa uko free. Umeruhusiwa kusimama uongoze.
Yeah.
Na hapo hakukuwa na praise and worship kwa hiyo kanisa. Ni watoto tu walikuwa. So nikachukua hiyo nafasi, nikawa ninaongoza nao watoto sasa katika praise and worship. So katika hiyo nikafufukia pale. Nikapata ufufio. Nikarudi katika hali yangu ya maombi, katika hali yangu ya kuabudu. Nikarudi sasa niko strong tena. So nikaendelea na uinjilisti. So wakati huo corona ikakuja. Corona ilipokuja sikuacha, maana hiyo kitu haikuniruhusu ninyamaze. Nikakusanya watu vile walisema mnaweza itana kwa familia, mnaombea kwa nyumba moja. Nikasanya watu kwa kijiji. Nikawaambia kuja hapa kwangu. Nilikuwa na nyumba ambayo sikuwa nimeimaliza. Nikamwambia hii nyumba ambayo sijaingia, hii sasa itakuwa hall, mahali ambapo tutakuwa tunaabudu. Tukaanza nikaweka Thursday na Sunday na Saturday. Tunaomba pamoja. Friday tunaweza weka kesha. So nikafanya ushirika kama huo sasa wakati huo wa corona. Na watu walipata amani. Watu waliokuwa wagonjwa walipona. Na katika hiyo hali watu walifunguliwa kwa hiyo kijiji mpaka wakanijua zaidi na vile walikuwa hawanijui. So katika hiyo hali niliona Mungu akitembea. So vile tuliunganika kwa hiyo kijiji sasa. Na hapo kijiji sasa ndio nilikuwa nimehamia pale. Nilikuwa nimeishi nje. So ndio nilikuwa nimekuja nyumbani. Hapa nyumbani hawanijui. So nilipoingia nikaweka hiyo ushirika, nikainua madhabahu ya mbingu. Nikaalika ule uwepo wa mbingu. Ule ufalme wa mbingu sasa ukatawala mahali pale wakati huo wa corona.
Yes.
Vitu zilikuwa zinachipuka pale.
Vitu kama gani?
Uchawi. Nilikuwa ninaonyeshwa mambo ya kwamba kuna kitu imepandwa mahali pale, kuna kitu imepandwa mahali fulani. Sasa hapo nikisimama, ninaenda ninaamurisha. Ninaambia Roho wa Mungu atawale mahali pale. Moto wa mbingu ukashuke na ukateketeza hizo vinyago. Na kuna wale sasa walikuja wakaingia ndani. Kumbe ni wachawi. Walipoingia ndani sasa wanataka kuzima hiyo ushirika. Lakini kabla ifike asubuhi, tukienda tukiwa na ibada, ninaletewa vile hiyo ibada itakuwa na kila mtu vile atakuja akiwa. So anataka agonge mtoto wa mshirika hapa kwa hii ushirika sasa. Huyu mtoto akiumia wapate nafasi ya kunitukana. Unaona? Wapate nafasi ya kuninukia kwamba alikuja kukunywa watoto wa watu damu. Sasa nikishaonyeshwa hivyo ninadili nayo. Kabla akuje nimedili na hiyo roho, nimeua hizo nguvu za hizo uchawi. Sasa akiingia anakosa amani. Alisumbuka kama mara tatu. Sasa mara hii mara ya tatu nikawaambia ya kwamba leo hapa kuna waka moto. Kama Nimeongea na wewe na nimejaribu kuambia ya kwamba hapa ni madhabahu ya Mungu.
Mm.
Usinione nikiwa mdogo hivi. Usinione mimi. Mungu anayeishi ndani mwangu ni mkubwa kuliko ambaye anatawala kwa hii dunia.
Mm.
So huyu ni Mungu ambaye tunayemuita mahali hapa na ni moto ulao.
Mm.
Kama unajua kuna kitu umebeba, kuna vile uko kinyume na hii ushirika, utoke uende ama utupu.
Mm. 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 Mm.
Usiendelee kuwa na hiyo matarajio ulikuwa unataka kufanya.
Yes.
Ukijaribu tu utagongwa.
Mm.
Nikawaambia sasa hapa leo kuna kitu Mungu anataka kufanya.
Mm.
Nimejaribu kuongea kwa upole tu, lakini sasa mimi ni mtoto wa simba.
Mm.
Na nikiwa mtoto wa simba mimi ni simba. So katika hii hali nimewakusanya hapa tukasimama kwa sababu ya kijiji hiki.
Mm.
Watoto wa watu wamefungwa kwa hii kijiji.
Yes.
Vitu mingi ambazo zinafaa kuwa ziendelee. Ndoa, vijana wa hii kijiji hawana ndoa.
Mm. Yes.
Tusimame kwa sababu ya hii kijiji. Lakini wengine wanaona ya kwamba hiyo si kitu mzuri kwa sababu hao ambao wamefungwa ni wao ndio wamewafunga.
Mm. Mm. Yes.
Sasa kama uko mmoja wao, wewe ni mshirika wa hicho kikundi, hufai kuwa katikati yetu.
Oh. Eh. Mm.
Kama hauachilii utaumia.
Yes.
Nikawaambia sasa tujiandae, ni wakati wa kutubu, tukajiandae mbele za Bwana, tukaingie katika kuabudu, ndio tuingie katika neno.
Mm. Mm.
Tukaanza kwa hali ya kujitakasa sasa.
Mm.
Hiyo hali ya maandalizi ya maombi, mtu ajitakaze, aachilie yote.
Mm.
Katika hiyo hali nikaona huyo ameinuliwa. Alikuwa ategea mtoto wa mshirika mmoja ambaye alikuwa mwombezi pia, aende kuanguka avunjike mkono.
Mm.
Na nikaonyeshwa kabla. So akikuja nilikuwa nimeambia Mungu sasa ukamwaibishe, kwa sababu nimejaribu kufunikia haoni.
Mm. Mm.
Nimejaribu kumuongelesha kwa ile hali ya neno la Mungu ya kwamba achilia yote ambayo uko nayo na Mungu akusaidie uendelee katika maisha yaliyo salama ambayo yatakufikisha mbinguni.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hakusikia.
Okay.
Nikamwambia sasa leo ni siku ambayo Mungu anataka kuexpose mtu kama hautaki kuachilia.
Mm. Yes.
Kila ambacho ulikuwa umepangia mwingine itakufanyikia wewe mwenyewe.
Mm. Mm-hmm.
Utabeba mzigo wako wewe mwenyewe.
Yes.
So tulipoanza niliona kile sijawahi ona.
Uliona nini?
Niliona mama ameinuliwa, akainuka juu, akaanguka.
Mm.
Na hakuna ile hali tu ya kuanza kujiandaa katika maombi.
Mm. Mm.
Hiyo hali ya kutubu, kuambia Mungu tunakukaribisha mahali hapa sasa, tunaalika uwepo wako kaende pamoja nasi katika ushirika huu wa leo.
Mm. Mm.
Nikaona ameinuliwa. Kuna mahali nimetenga kwa nyumba yangu, nimejenga kuna mahali pa kuombea.
Mm.
Hiyo place sasa akaingia pale. Alipoingia mahali pale ndiye alikuwa anataka atoe hiyo uchawi yake.
Mm.
So akienda kutoa ndio akainuliwa,
Mm. Mm-hmm.
akaangushwa, akavunjwa mkono.
Mm. Oh.
Alivunjika mkono.
Mm.
So nikaona amebeba mkono hivi akitoka nje.
Mm.
Tukaendelea na maombi. Tulipoendelea sasa akaanza kupiga nduru nje ndio tumsikie, tumuattend.
Mm.
Mother in law alikuwa karibu na mlango. Akatoka akaenda kumuona ni nini. Ni nini, kwa sababu wao hawakuona. Mimi sonaona nilikuwa nimeandaliwa ya kwamba anakuja akiwa amejiandaa hivi na hivi. Sasa mimi nilikuwa macho. Niliona vile aliinuliwa. So mimi nikanyamaza tu. Akaanguka, akakaa pale like 2 minutes ndiye akasimama, akatoka kama amebeba mkono. Ndio akaenda kuangaliwa na mother in law.
Mm.
So katika hiyo hali akawa amefunjika mkono serious.
Mm.
Akatoka pale alipoenda sasa akaanza kuambia watu, "Hey, niliona mzimu, niliona mzimu kwa hiyo nyumba.
Mm.
Niliona mzimu, huyo mama haombi maombi kawaida.
Mm.
Hiyo ni mzimu." Sasa watu wanamjua ni mchawi pia.
Mm.
So watu wengine wanamkemea, wanamwambia, "Ah, wewe na wewe ulienda na vitu zako huko.
Mm.
Ulienda na vitu zako mahali watu wanaomba.
Mm.
Hizo ni vitu zako ndio zilikufanya, hakuna mambo na mizimu." So katika hiyo hali alitoka kwa kijiji.
Okay.
Na katika hiyo hali wakati tulimaliza corona ikaisha, nikarudi sasa nikaambia huyu mchungaji mahali niliingia pageni.
Mm. Mm.
Nikaongea na yeye, nikamwambia kuna mtu ambaye ameumia na anasema hivi na hivi na hivi.
Mm.
Ndiye akaniambia ya kwamba huyo hakuna kitu tunafanya na yeye.
Yeah.
Huyo ni Mungu mwenyewe alikuwa anajidhihirisha.
Mhm.
So katika hiyo hali nikaendelea na maombi pale, nikaendeleza huduma mahali pale.
So kutoka hapo kwa kuwa pastor.
Kutoka pale sasa ndio hiyo nikakuwa pastor.
Okay.
So nikaingia katika Bible College.
Okay.
Kuingia katika Bible College, mahali niliingia pageni hawakufurahi pia. Pale sasa nao wameona ya kwamba ninaenda viwango vingine.
Mm.
Hawakufurahi. Nilienda Bible College nikamaliza certificate. Hakuna mwenye aliattend kwa hiyo graduation yangu. Ndipo wakaniambia, sisi tunajua ile yenye inakuja sasa ndio itakuwa ya maana, hiyo haikuwa ya maana. Nikanyamaza, nikaendelea na huduma.
Mhm.
So katika hiyo hali ndio ikafika mahali nikielekea sasa kumaliza haya diploma, niende kugraduate. Ilikuwa niwe na certificate ya marriage.
Yes.
Nikaandaa harusi.
Mhm.
Na wao walikuwa wamenitabiria kwamba nitafanya harusi.
Mm.
Katika hii hali wakati huo mume wangu hakuwa ameokoka.
Mhm.
So wakati huo sasa ninaandaa kuelekea ku graduate.
Mm.
Ndio nikaongea na mume wangu nikamwelezea.
Mm.
Akaniambia haina shida.
Mm.
Akaingia church, akaokoka.
Mm. Okay.
Tukaanza kushiriki pamoja.
Mhm.
Hapo nyuma ilikuwa ni vita kabla aokoke.
Mm.
Alikuwa hatulii.
Mm. Kutulia aje?
Alikuwa si wa kutulia na mimi.
Mm.
Unapata anatoka, anaweza enda akae hata 3 days ndio arudi.
Mm.
So katika hiyo hali nikawa ninapitia maumivu kwa ndoa.
Anakuacha anaenda kwa mwanamke mwingine. Anakucheat.
Ananicheat.
Mm.
So katika hiyo hali nikakaa, ninamulilia tu Mungu, naambia Mungu, huyu mtu nilikutana na yeye.
Mm.
Nilipokutana na yeye na niliweka nadhiri na Mungu kabla tuoane na yeye, kwamba yule ambaye nitakayekutana na yeye, nitakayejifunika blanketi naye, huyo ndiye atakayekuwa mume wangu mpaka kufa. So akinifanyia vituko hapa, nilikuwa ninajaribu nipange mizigo niende, lakini hapa ninapata ya kwamba nimeshikiliwa mahali pale kwa sababu ya ile nadhiri niliweka.
Mm. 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 Mhm.
Ninapanga mizigo ninatoka.
Mm.
Ile picha inakuja vile nilikuwa nimepiga magoti nikiomba kuhusu ndoa.
Mhm. Mm.
Na wakati huo sasa ikafika mahali nikaambia Mungu, fanya jambo ambalo litakalofanya utukufu wako ukurudie.
Mm. Yes.
Kitu ambacho kitakupatia utukufu kupitia yeye.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata watu walikuwa wenye walikuwa wanamjua mwanzo. Walikuwa wanasema, huyu hata mwenye ataoa atatoboa kweli. So hata nikiambia mtu ya kwamba ninapitia hii na hii, mtu anasema ya kwamba huyo hata kukaa na yeye ni neema tu.
Yeah. Mm.
Ni neema tu.
Mm.
Huyo hatukujua kama anaweza kaa na mtu.
Yeah.
So katika hiyo hali nikasema hapo nitakaa na yeye.
Mm.
Na kukaa na yeye, wakati ule nilikuwa naweka nadhiri na Mungu, niliambia Mungu hata awe nani, hata awe chokoraa, nitasimama na yeye na mimi ndio nitamfanya awe mtu.
Mm. Eh. Eh. Yes.
Hasa hata kabla nitoke niliambia babangu, nilikuwa nakaa na babangu wakati huo.
Mm.
Nikamwambia ya kwamba nimepata mtu ninaenda. Akaniambia hapa ni Nairobi mwanangu.
Mm.
Hapa Nairobi watu wamejificha.
Mm.
Wengi walifukuzwa kwao, waliua watu, wengine walifukuzwa uchawi kutoka kwao.
Yes.
Sasa hapa Nairobi unakutana na watu tofauti tofauti, kategori mbalimbali, wengine wamejificha.
Mm. So nini ilikuwa inamsumbuanga tukielekea kumaliza?
So tukielekea kumaliza, kile kilikuwa kinamsumbua ni roho ya usherati.
Mm. Oh.
So katika hiyo hali ikawa sasa ninaambia Mungu ya kwamba niliweka nadhiri nawe ya kwamba yule ambaye nitakayekutana naye huyo ndiye atakayekuwa mume wangu wa maisha, nitakufa kwake. So alikuwa anajaribu kunitesa ili nitoke, lakini niko pale. Nikipanga mizigo nitoke, niko pale. Niliishi kwa kulia machozi, lakini akikuja ananiambia ananifuruga furuga hapo, siwezi ongea kitu kiwe cha thamana kwake.
Mm. Mm.
Hakuna kitu yenye naweza ongea. Nakuuliza mwanamke naye ni kitu, kuna kitu mwanamke anaweza ongea kwa mwanaume iwe ya thamana?
Mm.
Kuna kitu ambao mwanamke anaweza panga? Mwanamke ni chombo tu.
Mm.
So hiyo kitu ilikuwa inaniumiza sana.
Mm.
So katika hiyo hali nikaambia Mungu ya kwamba Mungu, niliweka nadhiri ya kwamba ni mimi nitakayefanya abadilike.
Yeah.
Ni mimi nitamfanya awe mtu hata kama atakuwa hali gani.
Mm.
Na nikatoa hii nadhiri mpaka kwa babangu, nikamwambia aliponiambia hapa ni Nairobi, nikamwambia hata awe chokoraa nitasimama na yeye mpaka atakuwa mtu.
Mm. Mm. Yeah.
So nikakaa nikiendelea kumwombea Mungu mpaka wakati huo alikuja kumkubali Yesu Kristo, akaokoka,
Mm. Akaokoka. Hiyo spirit of immorality ikamtoka.
ikamtoka.
Angekuchiti na wanawake wangapi kwa siku?
We. Mpaka sometimes nilikuwa namfuata mpaka kwa room, ananiacha kwa room, ananiachia hiyo room, anaenda kwingine,
Mm. Mm. Na wanawake wengine.
ana mwanamke mwingine.
So hata angefanya tu mbele yako.
So ni aina angefanya mbele yangu si
Ama yeye waleta kwa nyumba ukiwa?
kwa nyumba, hapana.
Mhm.
Alikuwa anafanya tu huko nje, but sasa kwa sababu nilikuwa najua ni driver, amepaki gari mahali pale, na hiyo mahali nimeona gari imepakiwa ni mapema, lakini kwa nyumba hafiki.
Mm. Mm.
So ninasema kama mwanamke, wacha nifuate nione ako wapi.
Alikuwa driver wa matri ama gani?
Ana wa Nissan matatu.
Oh, matri. Now, tukimalizia mtu anataka kujua after mmefanya wedding alichange.
Amechange.
Mm.
Amechange.
Mm.
So hata wakati huo nikililia Mungu nilikuwa namuuliza, huu ni nani ninayeishi na yeye? Huu ni nani ninayeishi na yeye?
Yes.
Ninaletewa mtu ambaye amesimama anahubiri. Ni mchungaji amesimama anahubiri.
Mm.
Lakini ukiangalia mwenye ninaonyeshwa ni mchungaji, ni tofauti na kile ambacho ninaonyeshwa na yule ambaye ninayemuona.
Mm. Mm-hmm. Okay.
So lakini kufika sasa hivi nimeona ile kitu nilikuwa naonyeshwa ya kuhubiri ikiwa imeanza kazi ndani mwake.
Mm. Sasa ni pastor yeye,
Sasa hii anaweza hubiri, si pastor, ako chini yangu.
lakini sio pastor. So ako chini yako. Oh, wewe ndio senior pastor.
Mimi ndio senior pastor.
Okay.
Yeah. So katika hiyo hali sasa hii naona hata kwa groups zenye ako asubuhi mnaona amerusha neno pale la kuhimiza watu kuanzia siku.
Mm.
So hiyo ile kitu niliona kuwa akiwa amesimama kuwa pastor kimeanza kuonekana.
So tuletee yeye siku moja ashare ushuhuda hapa.
Atakuja kama nimefika hapa next, sasa nitakuja na yeye.
Ai. Eh. Muongelesha tu akuje next week.
Nitakuja na yeye.
Mm.
So nitamuongelesha, atakuja na yeye.
Eh. Hiyo yake inaweza kuwa shuhuda kubwa. Eh, asaidie wanaume hapa nje.
Kabisa.
Mm.
So katika hiyo ninashukuru Mungu.
Yes.
Kwa hiyo wewe ambaye unaoona ya kwamba yule ambaye unaishi na yeye hawezi badilika, anaweza badilika kwa sababu ya Mungu.
Mm. Yes.
Mungu anabadilisha, anageuza kitu ambacho kilikuwa kinaonekana si kitu cha dhamana, lakini anakigeuza kinakuwa cha dhamana.
Yes. Cha dhamana. Mm-hmm.
So hakuna kitu ambacho si cha dhamana.
Yes.
Hata wewe ukiwa unapitia, usione ya kwamba ni mwisho wako, usione wa kwamba haufai kuishi.
Mm. Yes.
Ishi Kwa sababu Mungu amekusudia uishi.
Eh.
Hiyo ni ushuhuda anakuandalia.
Kabisa.
Kama vile aliniandalia ushuhuda kufika leo nimesimama, sina kifafa leo, ninasimama kuhubiri huyu Yesu.
Eh. Eh. Brother yako alipona.
Bradhangu alipona, hiyo roho ya ukoo ilituachilia.
Eh. Wow.
Sasa tuko huru.
Wow.
Kwa nyumba yetu wote wameokoka.
Wow.
Mwingine ni wawili ni waimbaji, mwingine ni mwalimu wa neno.
Mm. Eh.
Sasa wote wako katika wokovu.
Mm.
So ni ufalme wa mbingu ndio unaotawala.
Mm.
So ule ufalme wa mbingu ambao nilipewa Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje.
Mm. Mm. Mm.
Huo ufalme ulikuja katika nyumba ya baba yangu, na huo ufalme ndio unatawala sasa.
Ulikuja. Wow. Eh. Wow.
Wote wameokoka, wanamjua Yesu.
Mm. Wow.
Wote ni vyombo wanatumika.
Okay.
Waimbaji wako, wahubiri wako, wote, hakuna yule ambaye ako bila.
Mm. Yes. Wow.
So hakuna mtu ambaye si chombo.
Mm.
Sana sana ikiwa unapitia, destiny yako ni ya juu.
Yes. Yeah.
Destiny yako ni ya juu, haufai kuwa pale.
Mm. Mm.
So hapo ni maandalizi unaandaliwa, hata gold haiwezi itwa pure gold kama haijapitia kwa moto.
Mhm. Mm. Mm. Kweli moto.
So kwa hiyo moto, hiyo majaribu unapitia ni moto tu unapitia ndani, mahali unaenda kutokelezea, unatokelezea kama umeng'aa.
Mm. Mm. Wow.
Unatokelezea kama ukiwa ni kitu cha thamana kinatamanika. Kila mtu anataka kushika hiyo kitu.
Yes.
Nataka kushika. Hata sasa hii ukiambiwa kuna gold mahali, unasema sijawahi guza gold.
Wacha nifike hapa.
Nataka nifike niguze hiyo gold. Sasa hiyo gold lazima ipitie kwa moto ndio ifutie.
Kweli. Mm.
Ifutie macho ya mwanadamu.
Yes.
Ndiye aweze kuikaribia aseme gold.
Mm.
Sasa lazima utengenezwe.
Wow.
Ukipitia sio mwisho wa maisha.
Mm. Wow.
Ni mwanzo wa maisha.
Wow.
Hiyo ni mwanzo wa maisha, unaanza kutengenezwa pole pole ukikua.
Mm.
Hapo sasa unapewa mzigo wa kuomba.
Wow.
Bila kupitia hautaweza kuomba, utakuwa unaomba nini?
Mm.
Hakuna.
Mm.
So Mungu anaachilia, anaruhusu kapitie, ndio uanze kumuita Baba, Baba, Baba wakati wote, ndiye apate nafasi ya kukuhudumia na kupurify.
Mm. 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 Wow.
Ndio utokelezea kuwa mtumishi, utokelezee kuwa mtu mkubwa mahali, kama mwanabiashara mkubwa, kwa sababu hata wafanyabiashara bado wako huduma,
Mm. Mm. Mm.
wanatimiza maandiko.
Mm.
Hiyo ni huduma bado.
Yes.
So hakuna mtu ambaye ako bila, ako empty.
Wow. Wow. Tunashukuru sana for your testimony, maana naamini watazamaji wameelimika na najua life yao haitakuwa ama itabaki the same again.
Amen.
Na tukimalizia dakika tu moja kwa sababu ya muda, mtu maybe anataka kukutafuta, atakupata wapi, uko wapi na ata reach aje?
Okay, mtu ukitaka kunipata niko pale Mathare, mahali panaitwa Gateway
Mm. Mm. Mhm.
ama Mradi, kwa field ya 4A.
Mhm. Mhm.
Ukifika hapo kwa field ya 4A, hapo ndio nimeweka, ndio nimepanda madhabahu.
Mm. Mm.
Church linaitwa Harvest Gospel Ministry International.
Mhm.
Utaona pana hapo, itakuelekeza, itakuleta mpaka kanisani.
Mhm. Okay.
Hapo utanipata.
Mm.
Na kama uko mbali na hapo, unaweza nipigia simu ukihitaji maombi, ukihitaji ushauri, utanipata kwa namba ya simu.
Mm. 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 Mm.
Simu yangu sizimi, inakuanga on wakati wote.
Mm.
So ukitaka kunipata utanipata kupitia simu.
Sema namba.
Namba ya simu ni 0700 75 42 85.
Mm. Mhm. Mhm. Rudia.
Namba ya simu nitarudia ni 0700 75 42 85.
Mm. Mhm. Mm. Wow.
Na Bwana akawabariki.
Thank you so much, Pastor.
Ninawapenda wote.
Mbarikiwe sana.
What a story, what a testimony. Thank you so much for sharing your testimony with us. And tunakuombea Mungu awe na wewe.
Amen.
Vile uliharibu yale madhabahu ya kule kwenu, naye akusaidie uharibu za wengine.
Amen.
Sawa sawa. So guys, I want to say thank you so much for always tuning in. We love you. Make sure you subscribe before you go. Let's meet in the next video, interview ama story. Nitasana. Bye bye. See you next time. We love you. Kwa Kikisii tunasemanga nini? Bye bye. Tuseme aje?
Bye bye.
Kwa Kikisii.
Ni bye, ni bye bye.
Oh, kwa Kikisii ni bye bye.
Kwa heri.
Hapana. Kwa Kikisii?
Kwa Kikisii kwa heri.
Kwa heri, kwa heri.
Moseseniwe mono.
Musiseme mwono.
Amen.
Sawa sawa, bye. See you.
Amen.